Zoezi la uandikishaji kupata vitambulisho vya taifa kata ya Nyegezi jijini Mwanza linadaiwa kugubikwa na vitendo vya rushwa baada ya wananchi kuwalalamikia wenyeviti wa mitaa kugawa namba uchochoroni. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa mitaa hiyo wamesema mbali na wenyeviti kugawana namba kwa kujuana, lakini pia mashine zinazotumika kupiga picha ni mbovu.
Nimefika hapa saa 9:30 ili niwahi namba. Nimewahi, lakini mpaka sasa hivi ni saa 2:30, wafanyakazi wa kutupiga picha hawajafika mpaka sasa hivi muda huu. Bado tunasubiri, na sisi tuna majukumu ambayo tunatakiwa tupige picha tumalize twende kwenye kutafuta mihangaiko ya riziki, lakini mpaka sasa hivi hawajafika, bado tupo tunasubiri. Kwa hiyo tunaomba wawe wanatuwekea watu ambao wanajua wajibu wao wa kazi. Kama muda wa kazi ni saa 2, mtu awahi saa 2. Kama ni saa 1 wawahi, ili na sisi tuendelee na majukumu yetu.
Nimefika hapa tangu saa 12 asubuhi, lakini utaratibu jinsi ulivyo, watu ni wengi na idadi inayochukuliwa na watu ni wachache, na inaonekana kwamba kwa mpango kwamba watu wengi watabaki hawatapata vitambulisho hivi, na ni vya muhimu kwa hapo baadaye. Kwa nilikuwa naomba tu serikali kwamba ingeweka utaratibu mwingine ili kwamba watu waweze kupata vitambulisho kwa wakati. Watu wanakuja muda mrefu, wanapoteza muda wa kazi, na hivyo inaonekana kwamba kazi zinalala kwa sababu watu wanakuja kwa sababu ya zoezi hilo hilo moja. Serikali iweke utaratibu ambao unaweza kusaidia watu wafanye kazi na pia wapate vitambulisho hivi kwa wakati, sababu watu huu ni muda wa hapa ni kazi.
Tuko kwenye zoezi la kuandikisha kwa ajili ya kupata vitambulisho vya uraia. Kimsingi zoezi liko vizuri kwa sababu utaratibu ni kwamba unakwenda unachukua fomu kwa mwenyekiti wako wa mtaa. Baada ya hapo fomu hiyo ukishaijaza na kwenda na verify kwamba taarifa zote ulizoziandika ziko sahihi, na baada ya hapo unapata kupiga picha kwa ajili ya kupata kitambulisho. Shida inakuja ya kwamba utaratibu unakuwa sio mzuri. Kwa mfano, umeamka mtu na mji wako, wewe baba, mama na watoto. Mnafika pale, unaulizwa baba, anaulizwa mama, anaulizwa watoto, na watoto wako hapo hapo. Badala ya mtu mmoja, kwa mfano head wa family, baba na mama wanaweza wakazungumza kwa niaba ya watoto ambao labda sana sana unaweza ukasema wako wapi, wakaonekana wako wapi. Lakini matokeo yake ni kwamba unaenda mama labda anaulizwa kwanza, anaondoka, anabaki baba na watoto, baadaye watoto au vitu kama hivyo. Sasa ukija kwenye zoezi la kupiga picha, hilo ndilo limekuwa la shida kabisa, kwa sababu ili upigwe picha lazima fomu yako iwe verified na mwenyekiti wako, lakini process kwanza ya kumpata hiyo mwenyekiti kwa ajili ya kufanyia verification haieleweki. Mwenyekiti it seems anakwenda tena kwenye kupiga picha. Kwa hiyo hakuna mtu anayesema huyu ana verify, huyu anapiga picha. Utaratibu hautangazwi. Inasemekana kuna majina yameshaandikwa mengine toka jana, lakini hata walioandikwa jana hatujui waliandikiwa wapi. Sasa waliokuja leo tutajua ni lini tutaandikwa au ni lini tutapigwa picha.
Kwa nyakati tofauti, wenyeviti wa mitaa hiyo wamezungumza na MCL Digital, wamekana kujihusisha na rushwa katika zoezi hilo, huku wakitupia lawama Tume ya Taifa ya Vitambulisho NIDA kwa kile wanachodai mashine walizopeleka ni mbovu.
Zoezi hili limeanza tarehe 20, ilikuwa ni asubuhi, lakini changamoto zilizopo ndani ya kituo, mashine sio nzima, ni mbovu. Mashine zinazofanya kazi kama hii leo tarehe 23 ni mashine mbili tu, na mitaa iko minne. Kuna Swila, kuna Ibanda, kuna Nkamba, kuna Nyabulogoya. Kwa hiyo nakuta watu wengi wanakuwa wanakosa huduma, wanalala bila kupata huduma mpaka kesho yake tena zoezi linajirudia. Na mpaka sasa hivi hapa tulipo, hiyo mitaa miwili haijaanza kuhudumiwa, wahusika hawajafika wala mashine hatuzioni, wanasema ni mbovu. Changamoto ndani ya mtaa au ndani ya kata ya Nyegezi. Sasa hivi mtaa ambao hujahudumiwa ni Nyabulogoya, Nkamba na Swila. Kwa kila siku kila mtaa ni watu 60. Lakini wakati mwingine 60 inagoma kulingana na mashine zilivyo mbovu. Kuandikisha wananchi wangu wa mtaa, kama wasipofanya utaratibu wa kutubadilishia mashine au kutuletea mashine nyingine itakuwa ni ngumu, kwa sababu wana mtaa bado ni wengi sana. Mpaka sasa hivi ndani ya mtaa wa Nkamba nina watu 100 tu na nina siku 3. Naiombe tusaidie tu mashine na wahudumu wa kutosha wenye uelewa wa kuweza kufanya kazi kifasaha ili wananchi wasiteseke.
Akizungumzia suala hilo kwa njia ya simu, mratibu wa vitambulisho vya NIDA mkoa wa Mwanza, Raphael Manase, amekiri kuwepo kwa ubovu wa mashine hizo mbili ambazo amedai zinatengenezwa na mtaalamu wa masuala ya IT